Yo, what's up 255 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Gazeti gani ile ile tu ya kuweza kwa unlock zile entertainment zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni tuona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa hayana rangi. Na hiyo itakwamba kwamba tushajiunga na sisi na yale infotainment yote makali ambayo una deserve kuyapata kutoka January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanastahili kuweza kuyapata. I think here already know wale is sisi ndio watu ambao tumekuwa tukileta zile infotainment zote ambazo zinafanya poa. Shout nyingi ziende kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 256 Uganda, lakini 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao wamekuwa mnatisha like nobody's business. Bila kuwasahau wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania pia mmekuwa mnatisha like nobody's business. Sasa moja kati ya issue ambayo inazidi kutrend kinoma noma ni ile issue ambayo inamuhusu msanii ambaye yuko signed chini ya lebo ya Rockstar 4000, namzungumzia mtu mzima ASLAY Isiaka pamoja na CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkahar na CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, namzungumzia mtu mzima Harmonize. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ASLAY this time around yupo kwenye mbilinge mbilinge au yupo kwenye mbigidimbishe za kuweza kufanya comeback, na comeback yake ameifanya kitofauti kidogo kutokana kwamba ameamua kuja na documentary ambayo inafahamika kama Mimi ni Bongo Flava. Ni documentary yenye episode 5. Ndani ya episode hizo 5 ameweza kuelezea maisha yake kimuziki, the way ambavyo aliweza kurise kama ASLAY akiwa mkubwa na wanawe, lakini baadaye akawa ame grow up kupitia katika kundi ambalo alijiunga nalo linafahamika kama Yamoto Band, akiwa yeye Enoch Bella, Beka Flavour pamoja na mtu mzima Mbosso akiwa anafahamika kama Maromboso kipindi hicho. Wakaweza kutengeneza pesa nyingi akiwa na Yamoto Band, lakini pia kuna mafanikio ambayo aliyapata kama kujengewa nyumba na Mkubwa Fella na mafanikio mengine tofauti tofauti. Wakiwa chini ya Yamoto Band waliweza kuachia hit song kibao, waliweza kupata matamasha tofauti tofauti kwenda kufanya performance, waliweza kujipatia pesa mingi sana na vitu fulani kama hivyo. Ndani ya documentary hizo tano ameweza kuelezea maisha yake tofauti tofauti ya kimuziki. Ameweza kuelezea the way ambavyo aliweza kuachana na Yamoto Band na akaanza kuachia ngoma zake kama yeye, lakini pia ameweza kuweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho kiliweza kumwangusha ASLAY kama ASLAY baada ya kuwa ameanza kufanya kazi kama solo artist. Ameweza kuzungumzia pombe na wanawake kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vilimshusha kwa namna moja ama nyingine, au vilimtoa kwenye peak, kutokana kwamba kuna kipindi ambacho alianza kupata hela alafu yeye ana umri mdogo. Kwa hiyo kwa upande wake ilimpa changamoto za kutosha. Kwa upande wake ni wakati ya mtu ambaye aliona ni kama challenge mpya hivi kwake. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kilimwangusha kwa namna moja ama nyingine mtu mzima ASLAY mwana wa Isaka, na ndio maana pengine hatuwezi kumsikia tena this time around akiwa anaachia ngoma kama ambavyo ilikuwa zamani, na in short tunaweza tukasema kwamba kwa sasa amepotea. Kwa hiyo ameamua kuja na documentary kuweza kujibu vitu vingi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ameamua kumchagua msanii Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, na mzungumzia mtu mzima Harmonize. Hawe ni moja kati ya sehemu ya comeback yake kutokana na ngoma ambayo inaachiwa kutoka kwao wawili hawa, ngoma ambayo inafahamika kama For Me. Tunafahamu kabisa kwamba na Harmonize pamoja na mtu mzima ASLAY ni moja kati ya watu ambao wana share common history kwenye muziki, kutokana kwamba wote wana historia ya kusimamiwa na Mkubwa Fella, ambaye Mkubwa Fella ndiye mwenye Mkubwa na wanaye ambaye alimtoa ASLAY. Lakini pia tunafahamu Mkubwa Fella pia ni mmoja kati ya mameneja wa mtu mzima Diamond Platnumz, Mzee Gang, Sio Zee, Chibudi Chibudenga, sema kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Kwa hiyo ni watu ambao wana common history fulani hivi ambako wanakashare, na this time around wanaamua kuja na ngoma ya pamoja ambayo inafahamika kwa jina la For Me. So let us wait and see tuone mambo kita happen ndani ya ngoma hii, lakini wote tunategemea ni maajabu tu, kutokana kwamba wote ni wasanii wakali, ni wasanii ambao wana stamina ya kutosha, wana pumzi ya kutosha, ni wasanii ambao wanajua kuimba, ni wasanii ambao wote ni waandishi wazuri wa ngoma. Kwa hiyo tunategemea kitu ambacho kitatoka humo ndani itakuwa ni ngoma kali kutoka kwa wasanii hao wawili, na Itakuwa ni kitu pia cha ku make sense ndani ya jamii kutokana kwamba wote wamekuwa wakijitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanaweza kufikisha muziki wa Bongo Flava kule ambako muziki unastahili kufika. Kwa hiyo tutaweza kuona ni kitu gani ambacho watakifanya wawili hao ndani ya ngoma hiyo, lakini wamesha tease tayari kupitia katika Instagram zao vile vipande vya ngoma hii ya mtu mzima ASLAY Isiaka akiwa amemtupia mtu mzima Harmonize Mwenenga Jeshi Tembo. Harmonize mwenyewe anakuambia kwamba tumsubirie mfalme mpya anakuja, na si mwingine mtu mzima ASLAY ameweza kumpa ufalme na kumuita mfalme mpya wa Bongo Flava kwamba anafanya comeback. Lakini pia ASLAY mwenyewe anakuambia kwamba Harmonize humu ndani umeimba sana, anamwambia apunguze hasira za kuimba. Pengine tutaweza kuona vitu vikubwa humu ndani, tutaweza kuona maajabu, tutaweza kuona vile ambavyo kila mtu amepambana kuweza kumfunika mwenzake, kila mtu ameweza kuswitch tofauti, lakini pengine kila mtu ameweza kuongeza stamina katika uandishi. Kwa hiyo tutaweza kuona na kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho umeweza kukifanya humo ndani. Let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, na tunategemea kwamba itakuwa ni ngoma ambayo ina ushindani humo ndani. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize pamoja na mtu mzima ASLAY wote ni wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine wako talented. Kama ambavyo tunaweza kuona maajabu ndani ya ngoma ya Naogopa ambayo alifanya mtu mzima Marioo pamoja na mtu mzima Harmonize. Ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kubadilisha sura mpya ya Bongo Flava. Ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa na ushindani wa kutosha. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea hapo katikati. Pengine inaweza ikawa ni maajabu ndani ya Bongo Flava kwa kile ambacho wanakuja kutuletea vijana hao ambao wako talented. Nazungumzia mtu mzima ASLAY Isiaka pamoja na mtu mzima Rajab Abdulkarim CR klabu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Naomba usahau kuniwekea maoni yako comment section, utakomentisha like nobody's business. I think you already know what it is. Ukiwa na maoni yako usisahau kuweka kwa comment section, utakuwa mwakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Shauti nyingi ziende kwa wanetu ambao mlikuwa mkishow love, na mzungumzia Angelina Kasembe, Naima na Job ya Mungu, Nene Kafa Sinkolongo, Mr. Sinia, Ashim Chaoga na wengine wengi ambao wamekuwa wakidropisha comment zao kwa frequent kwa comment section. Mmekuwa mna surprise na mnatisha like nobody's business. Nipende ku appreciate kila mtu ambaye amekuwa akihakikisha sisi tunafanya kile kitu ambacho kipo kwenye form au kile kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu. I think you already know. Naomba usahau kuniwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia ku like, share na kusubscribe utakuwa wakati ambao mmetisha kinoma noma, na sisi tutazidi kukuletea zile information zote kale ambazo una deserve kuzipata kutoka kwetu. Tinga namba 1 inazungumzia Elly Media. Gana no more to say, but all I can say that thank you for each and everything. Na sign out, boom shakalaka.